Naam, umewadia wakati wa michezo na nimrudishie tena mwanaspoti wetu Sunday Shomari kwa njia ya Skype ili apate kutuarifu. Sande, kumetajwa mabadiliko gani katika mechi za robo fainali na shirikisho la soka barani Africa?
Na Mary, katika mechi za robo fainali, taarifa ya CAF imekwisha toka hivi sasa ikisema kwamba mechi ambazo kwa zichezwa kwenye uwanja mpya ule wa Olembe siku ya Jumapili zitahamishwa mpaka uwanja wa zamani wa Ahmadou Ahidjo ili uchunguzi bado haujakamilika. Kwa hiyo mpaka uchunguzi utakapokamilika, kutokana na kama unavyokumbuka uwanja huu ulitokea mkanyagano ambapo walifariki watu 8, basi wamesema mechi hizi hazitachezwa hapo kwa sasa. Hali kadhalika mechi za nusu fainali ambayo ilikuwa ya Februari 2 pia ilipangwa kufanyika uwanjani hapa, lakini pia nayo imesogezwa kwenda kwenye uwanja mwingine wa Ahmadou Ahidjo siku hiyo ya Februari 2. Kwa hiyo hii ni kutokana na hali ya uchunguzi kwamba bado haujakamilika. Hiyo ndio taarifa ya CAF inavyoeleza Mary.
Hapo kesho nini kitarajiwe basi?
Na Mary, hapo kesho vitu vinavyotarajiwa ni vizito. Kuna watu wanaitwa Gambia Mary. Hawa vijana wameingia kwa mara ya kwanza na sasa hawa ndio kama Cinderella team iliyopo kwenye michuano hii. Wanaitwa Giant Killers. Wanakumbana na vigogo Cameroon ambao ndio wenyeji. Mechi hii Mary, Cameroon wanapewa nafasi kubwa sana kwa sababu wako nyumbani. Lakini vile vile Cameroon wanaingia kwa tahadhari kubwa kwa sababu hawa vijana wa Gambia ambao ndio wameingia kwa mara ya kwanza wamekushaonyesha uwezo mkubwa, defense yao ni nzuri, wamefunga goli hili moja tu kwa njia ya penati. Kwa hiyo ni vijana ambao wana uwezo mkubwa, na kama unakumbuka waliwaombua vigogo wengine wa Guinea kufika hapo walipofika. Kwa hiyo ama kwa hakika hawa vijana wa Gambia hawana cha kupoteza, Cameroon wana kila kitu cha kupoteza. Lakini wanaye mfungaji Vincent Aboubakar wanatambia kwamba ana magoli mengi mpaka sasa akifukuzia kiatu cha dhahabu, pengine watakuwa na uwezo wa kupata kitu. Mechi nyingine ambayo tunaangalia Maria hapo kesho ya robo finali ya Burkina Faso na Tunisia. Wana Burkinabe wameingia hapa Maria wakiwa na rekodi tayari ya kutana na Tunisia mara tatu. Katika hizo mara tatu, mara mbili Burkina Faso wameshinda. Kwa vijana hawa mwaka 2019 kule Egypt hawakuwapo, wamekuja sasa, wana kila mbinu ya kupambana kusonga mbele. Lakini usisahau Maria, Tunisia waliwaombua Nigeria pamoja na kusuasua pale mwanzo, lakini uwezo wa kucheza mpira wanao. Kwa hiyo tunatarajia robo finali nzuri sana hapa Maria. Lakini vile vile siku ya Jumapili mafarao wa Misri wakiongozwa na Mo Salah watakumbana Simba Atlas Morocco. Hii ni mechi ya wote Waarabu kutoka kule Afrika ya Magharibi, wanafahamiana vizuri sana, ni debi yao hii Maria. Kwa hiyo tutajionea kazi nzuri. Kuna kijana chipukizi anayeinukia timu ya Morocco anaitwa Ashraf Hakimi, ni beki nambari 2, anapanda anashuka kama unavyoonaga kwenye mipira. Kwa hiyo kijana huyu anaonyesha uwezo mkubwa, ni mechi inasubiriwa. Vile vile mechi nyingine Maria ni ya Simba wa Teranga Senegal, ambao siku ya Jumapili watakuwa na kwaana Equatorial Guinea. Kimpira Maria, nafikiri mwenyewe unajua unaangaliaga sana timu ya Liverpool wakiongozwa na Sadio Mane. Hawa ndio Senegal na Simba wa Teranga. Kikosi chao kizima kina wachezaji wazuri wengi, wana uwezo kuliko Equatorial Guinea. Lakini vile tunafahamu kwamba Equatorial Guinea Maria, safari hii wamekuja kivingine, wamecheza vizuri, wameonyesha uwezo mkubwa. Na pengine Senegal Maria hawatakuwa naye Sadio Mane ambaye mpaka hivi sasa bado anatibiwa kutokana na kuumia kichwa alipogongana na yule kipa katika ile mechi yao iliyopita. Kwa hiyo hatujui nini ambacho kinaendelea kwa upande huo wa Simba wa Teranga. Lakini natumaini Maria, jinsi wewe unavyopenda mpira utaona mambo makubwa sana kwenye mechi hii, na nafikiri tutumaini kuona mchezo mzuri, au wewe unasemaje?
Simba wa Teranga. Inaonekana kesho itakuwa ni mechi za magwiji sana Sande.
Kuna kazi kubwa kesho, mechi za magwiji na Jumapili pia mechi za magwiji, lakini hawa vijana wanaoibukia Maria watakuwa na kazi nzuri ya kutuonyesha.
Haya, tuambie kwingineko basi, michuano ya Australian Open nini kinatarajiwa?
Na michuano ya Australia Open Maria, baada ya vuguvugu na sakata la kuondoka kwa yule mchezaji Novak Djokovic, sasa kazi imebaki kwa Rafael Nadal, mchezaji wa Hispania kama unavyomjua, ambaye atakumbana kwenye fainali na Daniil Medvedev, huyu ni wa Russia. Daniil ameshinda mechi yake tu muda si mrefu kama Samuel iliyopita. Sasa fainali itakuwa ni kufa na kupona kati hawa wawili. Ikiwa Rafael Nadal atashinda Maria, ataweka rekodi ya kuwa kinara wa wakati wote wa Grand Slam ya Australian Open. Kama atashindwa itakuwa vinginevyo, lakini ni mechi ya kutarajia moto mzuri.
Haya, haya. Basi sawa kabisa, tuache tutaangalia tena hapo kesho. Shukran Sande. Tuonane tena kesho Jumatatu katika matangazo mengine ya Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe.